Viongozi pia wanaweza kutuma matamko yao kwa barua zilizosajiliwa, yani registered mail, au huduma ya kutuma barua kwa haraka EMS. Lakini kutokana na kukua kwa teknolojia, viongozi pia wana fursa ya kutuma matamko yao kwa njia ya mtandao kwa kutumia mfumo wa utoaji wa tamko kwa mtandao, yani online declaration system au kwa kifupi ODS. Kwa hiyo kiongozi kama ataona njia nyingine hizo sio mwafaka kwake, anaweza kutuma kwa njia ya mtandao kwenye sehemu yoyote ambayo ina mtandao ndani na nje ya Tanzania. Na anaweza kutuma kwa kutumia anwani ya mtandao ambayo ni https://ods.maadili.go.tz au kupitia anwani ya tovuti ya Sekretarieti ya Maadili ambayo ni www.maadili.go.tz. Atabonyeza sehemu ambayo imeandikwa ODS, na kama amesajiliwa basi anaweza kuendelea kujaza na kutuma tamko lake bila wasiwasi wowote. Njia hii ya mtandao inamhakikishia kiongozi kutuma kwa usahihi na uhakika na tamko lake kumfikia kamishna wa maadili kwa haraka. Kwa hiyo akitumia njia hii atafikisha tamko lake kwa haraka. Na tamko likishapokelewa atatumiwa stakabadhi ambayo itamuonyesha kwamba tamko lake limepokelewa Sekretarieti ya Maadili, ambao tunawashauri pia viongozi kwamba wakipokea stakabadhi basi waiprinti. Kwa hiyo itakuwa ndio ushahidi wa tamko lao kupokelewa Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma. Kwa kiongozi ambaye hajasajiliwa anaweza kuwasiliana na Sekretarieti ya Maadili kwa kutumia anwani ya barua pepe ambayo ni helpdesk@maadili.go.tz, akiwasilisha taarifa muhimu ambazo zitatuwezesha sisi tuweze kumsajili kwenye mfumo. Taarifa hizo ni majina matatu, akianzia na jina la kwanza, jina la kati na la ukoo, namba ya simu, barua pepe binafsi ya kiongozi, taasisi anayofanyia kazi, cheo na wadhifa wa kiongozi na tarehe ya uteuzi au ya kuchaguliwa katika wadhifa au cheo alichonacho. Kwa viongozi wapya tunawashauri kwamba wawasilishe taarifa hizo ndani ya siku 14 baada ya kuteuliwa au kuchaguliwa. Tukishapata hizo taarifa basi tutamsajili na atatumiwa neno la siri kupitia ujumbe mfupi wa simu yake ya mkononi ambao utamwezesha kuingia kwenye mfumo. Na kama mnavyofahamu, ukishaingia basi unakuwa na fursa ya kubadilisha lile neno la siri na unaweza kuendelea kujaza kwa namna mfumo utakavyokuelekeza. Kama kiongozi atapata changamoto yoyote katika kujaza, anaweza kuwasiliana na Sekretarieti ya Maadili kwa kupitia namba ya simu ya mezani 026 21 60 199 au simu ya mkononi namba 0734 10 10 40, na anaweza kupata msaada kutoka Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma.